Mpendwa mtazamaji wetu, karibu tena kwenye channel hii ya PDK Generation ambayo ni channel imejikita kwenye makala mbalimbali zinazohusu afya, na kwa leo tunakwenda kuendelea na jambo jingine, jambo la pili la kuzingatia pale ambapo unataka kufanya biashara ya dawa ama pharmacy kwa Tanzania. Huu ni mwendelezo tu wa ile ambayo nimeita PDK Platinum Framework, ambayo ni mkusanyiko tu wa mambo sita ya muhimu ya kuzingatia pale ambapo unataka kufanya biashara ya dawa kwa retail, kwa maana ya rejareja, pamoja na wholesale ama jumla kwa Tanzania. Nimeita PDK Platinum Framework kwa sababu tunaiwasilisha hapa kupitia channel hii ya PDK Generation, lakini pia mambo mengi nimeyatohoa ama nimeyachukua kutoka kwenye andiko la Mr. Yusuf Manento ambaye ni mfanyabiashara mkongwe ambaye amefanya biashara hii ya dawa kwa zaidi ya miaka 15 hapa Tanzania, ambaye yeye ni mwanzilishi na mtendaji mkuu wa Platinum Pharmacies pamoja na Platinum Hospitali ambayo iko Morogoro, na hizi pharmacy ziko mkoani Dar es Salaam. Sasa kwenye location ndiyo mahali ambapo unapaswa kuzingatia sana pale ambapo unataka kuanza kufanya biashara hii ya dawa. Lile eneo ambalo unakwenda kuweka biashara hii, iwe ya jumla iwe ya rejareja, ni muhimu kuangalia characteristics za lile eneo ambalo unataka kuweka biashara hiyo kabla ya mambo mengine, kwa sababu hii ina impact kubwa sana. Na kwa taarifa yako tu, baadhi ya maeneo unaweza kuona ni zuri, lina baadhi ya vitu fulani fulani, lakini haitaruhusiwa kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakinzana na sheria ambayo Baraza la Pharmacy ama Pharmacy Council wameiweka. Na kama ambavyo nilieleza mwanzo ni kwamba msimamizi mkuu wa biashara hizi kwa upande wa professionalism, namna zinavyokuwa conducted, kwa sababu nimesema pia hii ni service, sio biashara peke yake, ni biashara ya kipekee kwa maana ya ina some parts za biashara, lakini parts kubwa ni service, ni huduma. Kwa hivyo, na ni huduma ambayo iko kwenye sekta ya afya. Kwa hivyo Wizara ya Afya imekabidhi jukumu hili kwa moja ya taasisi zake ambazo ni Baraza la Pharmacy kusimamia kwa kiasi kikubwa biashara hizi. Kwa hiyo Baraza la Pharmacy pia wameweka sheria ambazo wanapitia pitia zile kanuni kila baada ya muda fulani kuziupdate na mambo ya namna hiyo. Kwa hivyo kwenye sehemu hii ya location ama eneo ambalo utachagua kwa ajili ya kufanyia biashara hii, nitakwenda kuzungumza kwa namna mbili kwamba hili eneo ni maeneo gani ambayo ni mazuri kwa biashara ya rejareja, lakini pia ni maeneo gani ni mazuri kwa biashara ya jumla. Lakini nitakwenda kukuambia pia requirements za kisheria, kwa sababu unaweza ukawa na masuala hayo mazuri, location nzuri na nini, lakini sheria ikakubana kwamba bwana, kulingana na kanuni ambazo Pharmacy Council wameziweka na hizi zinazo apply kwa sasa ni za mwaka 2020 mwezi wa 4 ndo wali release kanuni mpya, zinasemaje kuhusu hii location. Okay, sasa tutakwenda kuangalia katika kuchagua eneo la biashara. Hii ni eneo ambalo ni muhimu sana, na kwa wale ambao wamesoma chemistry ni tunaweza tukaita ni rate limiting step au the bottleneck, ile reaction bottleneck. Yani hili ndio eneo ambalo linaweza likakusababisha wewe ufanikiwe au usifanikiwe kwa kiasi kikubwa kwenye biashara hii ya duka la dawa. Sasa kama ambavyo nimesema, kuna eneo ambalo unaweza ukafanya vizuri biashara ya jumla na kuna eneo lingine ambalo biashara ya jumla sio nzuri, unaweza ukafanya biashara ya rejareja. Kwa hiyo ni muhimu kabla ya kuchagua hilo eneo ujue unataka kufanya kwa scale gani na wateja wako watakuwa ni kina nani. Na kwa mfano kama unataka kufanya biashara ya rejareja, kama unataka kufanya biashara ya duka la dawa la rejareja, manake wateja wako watakuwa ni wagonjwa. Wateja wako watakuwa ni wagonjwa kama around 40% hivi wateja wako watakuwa ni wagonjwa wenyewe. Alafu 40% nyingine itakuwa ni ndugu wa wagonjwa, kwa maana wamekuja kuwachukulia dawa ndugu zao. Lakini pia kuna 20% na baki hapo kwa ajili ya wapita njia na Watu wengine wa namna hiyo, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo vinauzwa pharmacy, mtu anaweza akawa anapita tu, labda alikuwa anataka kwenda kununua sehemu nyingine, kwa sababu labda amepanda gari ameshuka kwenye hicho kituo akaona pharmacy karibu, basi ataingia atanunua hicho kitu ambacho alikuwa anakitafuta. Sasa kwenye hawa wateja kuna wa wholesale pamoja na wa retail. Kuna wale ambao maeneo ambayo ni mazuri kwa ajili ya kupata wateja hawa wa wholesale, na kuna maeneo ambayo unaweza ukapata wateja hawa wa retail. Sasa kwa upande wa wateja wa wholesale pharmacy ambayo ni pharmacy ya jumla, sasa maanake wateja wako utategemea wawe ni watu kama wamiliki wa maduka ya dawa muhimu DLDM, wamiliki wa maduka ya rejareja watakuwa ni wateja wako, lakini pia hospitali na vituo vya afya pamoja na dispensaries, zote hizo zitakuwa ndio wateja wako. Kwa hiyo wakati wa kuchagua location inabidi uangalie, je, hawa wateja wanaweza wakafika hilo eneo? Lakini kukumbushe kuna requirement ya kisheria ya distance, umbali unaotakiwa kutoka kwenye vituo hivi vya afya, hospitali mpaka kwenye pharmacy ilipo. Endelea kuwa nami, nitakufahamisha kuhusu hilo. Sasa kwa habari ya maeneo sasa, eneo ambalo ni zuri kwa ajili ya biashara hii tutakwenda kuyaweka kwenye sehemu mbili. Tutagawanya kwenye maeneo mazuri kwa ajili ya biashara ya jumla na maeneo mazuri kwa ajili ya biashara ya rejareja. Sasa kwa habari ya biashara ya pharmacy ya rejareja, maeneo ambayo ni potential, maeneo ambayo ni mazuri ni pamoja na kwenye mikusanyiko mikubwa ya watu, maana humu utakuta kuna wagonjwa pia, kuna ndugu wa wagonjwa. Kwa maeneo ambapo kuna mikusanyiko mikubwa ya watu ni pazuri kwa biashara ya pharmacy ya rejareja, na sio pharmacy tu, hata biashara zingine pia ni sehemu nzuri, lakini kwa pharmacy is not an exception, kwa na yenyewe iko likely kufanya vizuri ya rejareja ikiwa kwa maeneo hayo. Lakini kuna habari ya vituo vya mabasi hasa pale routes zinapoishia na kuanzia. Kwa mfano maeneo kama kwa Dar es Salaam kama Mbagala, Kariakoo, kwa Iringa kwa mfano kama ni mjini maeneo kama Kihesa, stendi kuu kule unakuta kuna ndo route zinaanzia na zinaishia za baadhi ya magari. Kwa Kilolo unaweza ukakuta stendi pale Sheli, kwa hiyo pale ni sehemu ambako watu wengi wana magari yanaanzia na yanaishia. Unaweza kukuta Kilolo Sheli au Kilolo mwisho kule, kuna mkusanyiko mkubwa wa watu. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ya kuweka biashara ya pharmacy ya rejareja. Lakini kuna sehemu ambazo kuna biashara nyingine za vitu vidogo vidogo ambavyo sio vya thamani kubwa, kama kwenye masoko hivi kunakuwa na mkusanyiko wa watu wengi, kwa hiyo wanapita na wanaweza kununua vitu hivi vya rejareja. Lakini kuna fakta nyingine ambayo ni maeneo ya karibu na hospitali. Lakini kama ni hospitali za serikali, serikali imeweka utaratibu na Pharmacy Council wameweka limit, kuna distance, kuna umbali ambao unatakiwa kuzingatia. Na umbali huo nitakwenda kukuambia kwa haraka haraka tu ni kwamba kulingana na kanuni ya sheria inayohusika kwenye kusimamia maduka haya ambayo imetungwa na Pharmacy Council ya mwaka 2020, inasema kwamba pharmacy ya rejareja inatakiwa iwe umbali wa mita 500 kutoka kwenye hospitali ya serikali au hospitali ya umma ambayo iko katika ngazi ya hospitali hizi za kitaifa au hospitali maalum, mita 500. Kwa hiyo umbali ule kutoka kwenye kingo zile, kwenye mipaka ya hospitali ya ngazi ya taifa au hospitali maalum, pamoja na unakotaka kuweka hiyo famasi yako, umbali ule uwe mita zisizopungua 500, ambayo hiyo ni nusu kilomita. Halafu ukija chini kidogo kuna hospitali hizi za hospitali za rufaa za mikoa pamoja na hospitali za wilaya. Kwa hospitali za mikoa umbali ule unatakiwa uwe mita sio chini ya 400, na kwa hospitali za wilaya umbali ule unatakiwa uwe sio chini ya mita 300. Na kwa vituo vya afya pamoja na zahanati umbali ni mita zaidi ya 200.
Ule umbali kati ya unapotaka kuweka pharmacy pamoja na kilipo kituo hichi cha afya au zahanati ya serikali iwe ni mita zisizopungua 200. Kwa hiyo unaona ni maeneo ambayo ni potential, lakini serikali imeweka sheria na ni muhimu sana kuzingatia hilo unapotaka kuangalia location. Kwa hiyo ukipata location ambayo unahisi ni nzuri, rudi kwenye sheria pia, angalia je, mamlaka zinaruhusu mahali hapo pawe na pharmacy. Lakini tukiachana na habari ya hizi hospitali pamoja na vituo vya afya na zahanati, kuna habari ya uwepo wa pharmacy nyingine vile vile. Kwa pharmacy ya rejareja kwa sasa ni kwamba inatakiwa iwe umbali wa angalau mita 150 kutoka iliko pharmacy nyingine. Kwa hiyo hiyo ni fakta nyingine ya muhimu sana ya kuizingatia kwa habari ya location. Umeshapata eneo zuri, lakini kuna mambo mengine ya kisheria madogo madogo ya kuangalia kama hayo, na ni vizuri kuyazingatia sana hayo kabla hata hujaanza kufikiria habari ya pesa, sijui kufanya nini. Na ukishafikia hiyo stage, kabla ya kuendelea labda kukarabati jengo na kuvunja vyumba, sijui kuunganisha, ambayo hiyo tutazungumza katika makala yanayofuata, ni lazima kwanza upate idhini ya baraza la pharmacy kwamba hii location au hii sehemu inafaa kwa ajili ya biashara hiyo. Kwa maana ya wataangalia na mambo mengine. Kuna mambo mengine kama uwepo wa mazingira hatarishi kama vituo vya mafuta kwa mfano. Kuna umbali ambao inatakiwa hii pharmacy iwe kutoka iliko pampu ya kituo ambacho ni cha mafuta. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanaangaliwa kwa upande wa sheria. Na hizi sheria sio kwamba ni kitu ambacho ni kipya au namna gani, ni kitu ambacho kinafahamika. Yes, sehemu nyingine ambayo ni nzuri ama location nzuri kwa ajili ya kuweka pharmacy ya rejareja ni kwenye sehemu za makazi ya watu, sehemu ambazo kuna watu wengi, sehemu ambazo ni changanyikeni fulani, kuna makazi ya watu. Kwa hiyo wale watu wanakuwa wanahitaji huduma mbalimbali, na moja ya huduma ambazo watahitaji ni huduma hii ya bidhaa za afya ama dawa pamoja na vifaa tiba na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo angalia eneo ambalo lina makazi ya watu. Ukiweka kwenye viwanda, maana yake ni kwamba baada ya muda, kwanza wale watu wakiingia asubuhi wanakuwa kazini, wakitoka maana yake ni nyumbani, wanaenda kwenye vituo vyao vya magari, wanaondoka nyumbani. Kwa hiyo most likely sio eneo zuri sana kwa biashara ya rejareja. Kwa hiyo eneo ambalo ni makazi ya watu ni eneo zuri kwa ajili ya biashara ya rejareja. Eneo lingine ni kwenye njia kubwa zinazopita watu wengi na magari mengi. Humo pia unaweza kupata wagonjwa na ndugu zao kwenye maeneo hayo. Kwa mfano sehemu kama Kariakoo watu ni wengi, magari ni mengi, kwa hiyo automatically biashara hii itakwenda kufanikiwa maeneo kama hayo, ukikeep the other factors constant, kwa sababu nimezungumza mambo sita, ili ni jambo moja tu ambalo tunalielezea, jambo la location ambalo ni muhimu kweli kweli. Sasa tumemaliza kuhusu biashara ya rejareja, tuende kwenye maeneo yanayofaa kwa biashara ya jumla. Kwa biashara ya duka la dawa la jumla, ni muhimu sana kujaribu kuiweka biashara hii walipo wauzaji wengine wa bidhaa hizi za afya, kwa maana ya wenye mafamasi ya jumla. Weka biashara yako mahali ambapo kuna maduka mengine ya jumla. Kwa nini? Kwa sababu wateja wako hawatakufuata mbali unless uwe very exceptional. Yani kwa mfano kwa Kariakoo niseme, utakuta maduka mengi ya jumla inafahamika yaliko yako mtaa wa Kipata, mtaa labda wa Kisutu. Kwa hiyo mtu anataka pale pale anapoenda, ili akikosa hichi sehemu hii apate kitu kingine, apate sehemu nyingine ya karibu ya kwenda kuchukua, au akikuta kuna foleni hapa, basi aende kupata kwenye duka jingine la jumla. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka duka hilo mahali ambapo wenzio wapo, japo yenyewe ina utata. Kuna watu wanajaribu kusema sio vizuri kufanya biashara za aina moja sehemu moja, lakini kwa habari hii ya pharmacy kuna haja ya kuweka pharmacy yako ya jumla eneo ambalo wenzako wapo. Na uzuri ni kwamba kwa pharmacy za jumla swala la distance hai apply, zile mita 150 na nini hazi apply kama ni pharmacy ya jumla. Lakini pia swala ili kiujumla eneo la biashara Ni la muhimu sana kama ambavyo nimezungumza mwanzo, na kuna baadhi ya factor ambazo zina apply kote kote, kama kuweka hii pharmacy ya jumla sehemu ambazo ni karibu na stendi ni muhimu, kwa sababu kuna watu wengi watahitaji kutumiwa hizi dawa, labda anamwagiza mtu wake wa kuja kuzichukua. Kwa hiyo sehemu kama stendi ni sehemu rahisi kufikika, kama akituma gari yake inafika pale stendi kwa ajili ya kupakia mzigo na kupeleka kwenye duka lake la rejareja. Kwa hivyo kuna baadhi ya maeneo ambayo yana apply kwa pharmacy zote kwa jumla, lakini jambo muhimu la kuzingatia, kama ni pharmacy ya jumla, jaribu kuiweka kwenye maeneo ambayo wengine wapo. Ila kama uko exceptional, kama una uhakika una stock ya kutosha, yani na uko mkubwa sana, unaweza ukaenda mahali ukakaa peke yako kwa sababu una uhakika wa kuwaridhisha wateja wako. Vinginevyo ni kwamba mteja atakuja, atafika pale, atakosa baadhi ya vitu, ataona tena hapa nianze kuzunguka, nitoke tena hapa niende mpaka huko mbali, kwa hiyo inakuwa kidogo mtihani kwake. Kwa hiyo ukiweka sehemu ambazo na wengine wapo inakuwa ni advantage, lakini nategemea tu na wewe uko namna gani ama umejipanga namna gani. Hiyo ndiyo habari ya location, eneo ambalo linafaa kwa ajili ya biashara hii ya duka la dawa. Nimezungumza kwa habari ya jumla na rejareja, na kuna hivyo vitu ambavyo nimevisema hapo vya kuzingatia, na above those all those things, hivyo vitu vyote vinakuwa governed na sheria, na lazima baraza la pharmacy ama msajili wa baraza la pharmacy aweze kuapprove hiyo location kabla hujaendelea na kitu kingine chochote cha kuongeza frame ili kukidhi uwezo ukubwa wa frame hiyo na nini na kuanza kufanya ukarabati. Tafadhali sana wasiliana na baraza la pharmacy kwa ajili ya kupata approval, na unalipia kabisa. Hii hatua ya kwanza unailipia. Pharmacy Council wanakuja, wanaangalia eneo, wanalikagua kama linafaa, wanaangalia kama liko karibu na pharmacy nyingine, kama liko karibu na hospitali ya serikali au kituo cha afya cha serikali, ama iko karibu na sheli, ama iko karibu sana na pharmacy nyingine. Kama haikidhi vigezo, maanake hawatakuruhusu, watakushauri bwana, katafute eneo jingine, kwa sababu hapa kuna hichi na hichi na hichi, na kuandikia sababu kabisa ya kwa nini wamekataa hiyo sehemu. Ikionekana inafaa, basi watakupa approve, watakupa go ahead. Sasa unaweza kwenda kwenye hatua inayofuata, ambayo hatua inayofuata tutaizungumza kwenye makala inayokuja, na hatua hiyo ni kwenye jengo ambalo linafaa kwa ajili ya biashara ya pharmacy. Tutakwenda kuzungumza jengo la jumla linahitaji ukubwa gani, linahitaji liwe na vitu gani, na jengo la biashara ya dawa ya rejareja linahitaji liwe na ukubwa wa kiasi gani na linatakiwa liwe na vitu vya namna gani. Kwa hiyo Pharmacy Council wakishapitisha kwamba uendelee na hatua zinazofuata, ndio unaanza sasa huo ukarabati. Kama ukubwa hautoshi, kwa unaweza ukaunganisha frame kadhaa ili kuweza kukidhi vile vigezo vimewekwa ambavyo vimewekwa kisheria na baraza la pharmacy. Mtazamaji wa PDK Generation, tunaendelea na PDK Platinum Framework. Ni PDK Platinum Framework ambayo ni kapu linaloweza kubeba kapu lenye mambo ambayo ni ya msingi kuyafuata wakati unavyotaka kufanya biashara ya pharmacy kwa Tanzania, ambapo kwa kukumbusha tu mambo hayo ni mambo sita. Tumesema kuwa na hilo wazo la kufanya hii biashara, alafu ukishakuwa na hilo wazo, manake jambo la pili ambalo ni muhimu ni location ama eneo ambalo utafanya hii biashara. Jambo la tatu ni ukubwa au jengo hili sasa ambalo utafanyia hiyo biashara. Jambo la nne ni watumishi ama wafanyakazi. Jambo la tano ni utawala ama usimamizi, na jambo la sita ni masuala mazima ya sheria na mamlaka zinazodhibiti biashara ya duka la dawa, liwe la jumla ama la rejareja. Kwa hivyo kwa leo tumeishia hapo kwenye habari ya location. Sasa tutakachokifanya, tutaendelea kwenye ishu ya jengo katika makala ijayo.
Mpendwa mtazamaji, tukutane katika makala hiyo tutakapozungumza habari hiyo ya jengo ambalo linafaa kwa ajili ya biashara hii ya pharmacy. Bye bye.